Kisa changu mimi ni mgeni hapa, nilipata mkasa wa mafuriko nikapewa mwaka 1998 ndio nikakabidhiwa kiwanja hiki hapa. Lakini nakabidhiwa kiwanja hiki ikiwa eneo hili lilikuwa la bwana mmoja anaitwa Bwana Yared Mrema, ambao hivi sasa hivi tumeshaanza kusuguana tangu 2011, tumefika mpaka wilayani. Kwa bahati nzuri mimi nimeshinda, lakini ushindaji wenyewe mimi ni wa magumashi, kwa sababu yale magumashi yenyewe kwamba mimi hapa afisa ardhi anasema kwamba mimi ni mmiliki halali mpaka mahakama inajua hivyo, lakini hapo wanasema kwamba mahakama inaamini kwamba sisi tuliuziana, lakini hatukufuata sheria. Kwa hivyo wanataka mimi hela nilio nani anayedai kwamba mimi amenunua eneo hili hapa nimlipe, na mimi nimeona kwamba hicho kitu ambacho hakiwezekani kumlipa mimi, nitamlipa wakati kitu sijamuuzia, na ndipo mimi nimekata rufaa mahakama kuu.
Nilipata ajali mwaka jana kwenye daladala, nilikuwa nashuka Mombasa, nilikuwa nadai chenji. Konda aliponiambia nishuke, mimi nashuka ili anipatie chenji, dereva akaendesha gari. Nikaa nimeanguka chini, tairi za nyuma zikanikanyaga miguu yangu yote miwili, nikaa nimevunjika.
Kilichotokea mwaka 2013, serikali ilituma maombi kupitia serikali za mitaa kuomba eneo langu wapitishe barabara kwa makubaliano ya vipimo watakavyovichukua kwamba watanilipa fidia. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka hivi ninavyoongea, kutoka mwaka 2013 mpaka 2020 malipo yale hayajafanyika. Hatimaye nikachukua hatua ya kuandika barua kumwandikia mkurugenzi, nikakosa majibu. Niandika barua kumwandikia mkuu wa wilaya, nikakosa majibu. Nikachukua hatua ya kuandika barua kumwandikia mkuu wa mkoa Paul Makonda, nilikosa majibu. Hatimaye nikachukua hatua ya kwenda Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuomba msaada ili wanisaidie juu ya jambo lile. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kiliandika barua ili nipeleke manispaa. Waliponipa siku za kwenda kuchukua majibu, manispaa ikaniambia ile barua imepotea. Nikarudi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nikatoa taarifa, na nilipotoa taarifa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kikaandaa hati za kupeleka baraza la ardhi. Kwa hiyo nilipeleka baraza la ardhi, zile hati zilipokelewa, lakini siku nilipopangiwa, nilipokwenda wakaniambia zile hati zimepotea. Wakaniambia kwamba tufanyeje? Nikamwambia mimi sina cha kufanya na nyinyi, ile nyinyi muone mtafanyaje, kwa sababu kimsingi ni kwamba zile hati mlizipokea, kama mmezipoteza hiyo ni juu yenu nyinyi, muangalie mtafanyaje.
LHRC binafsi umenisaidia kupata haki yangu. Kwanza tulipoenda tulikuwa hatuna vielelezo vyote, tukaelezewa vitu vinavyotakiwa, wakatupangia, wakatupigia na mahesabu, tukapeleka bima. Tulivyopeleka bima tukapewa barua ili isainiwe, tukairudisha tena kwa wanasheria, tukasainiwa, tukairudisha tena bima. Tulivyoirudisha bima kulikuwa na mvutano kidogo, lakini tukasaidiwa hapo ofisini, wakapiga simu, wakaelewana nao. Mpaka sasa nimepata haki yangu.
Kwa mimi nashukuru sana kwanza, kwa sababu huko nyuma nilikuwa nasumbuliwa sana sana, lakini kufikia hatua niliyofika katika huko kwenu katika kituo chenu kile kimenisaidia kiasi cha kutosha mpaka sasa hivi baadhi ya watu tayari wengine wameshaanza kukimbia kumsaidia yule bwana kwa sababu anaonekana mbabaishaji.
Bila Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutoa msaada kwangu hali ingekuwa mbaya, kwa sababu wanasheria walio wengi wanahitaji kwanza malipo, na malipo ni ya gharama kubwa mno ambayo mimi nisingeweza kuyamudu. Kwa hiyo kupitia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nimeona ni msaada kwa jamii, lakini kwangu mimi mwenyewe ambaye ni sehemu ya jamii.
Bila msaada wa LHRC ningekosa haki yangu au ningepata kidogo. Ningepata haki yangu kidogo, yani tofauti na kiwango ambacho nilitakiwa kulipwa.
Yaani maelezo nikiyapata kwenu, nikiyapeleka mahakamani, kwa kweli yanaeleweka tena, mpaka baadhi hata mawakili wake wanaogopa. Mara kwanza walikata rufaa nani, walikata pingamizi, lakini baada ya kupeleka kuyasoma yale maelezo yaliyotoka kwenu wakaamua kutoa pingamizi. Kwa hiyo mimi nashukuru kabisa kwa hiki kituo chenu jinsi mnavyoendesha. Nasema hongera, wazidishe kabisa, kama kuboresha waboreshe zaidi zaidi zaidi.
Jambo la kwanza juu ya maadhimisho Ya miaka 25 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, binafsi kwanza naombea kituo kisije kikayayushwa, yani kisije kikaondolewa na mamlaka yoyote kwenye nchi hii, kwa sababu kimekuwa msaada kwa jamii.
Ndani ya miaka 25 ya LHRC, naishukuru LHRC kwa msaada wao na waendelee na huduma yao hivyo hivyo.
Katika miaka 25 hii ya haki za binadamu, nasema jitahidini kuboresha zaidi, na ndio maana kila siku asubuhi kutakuwa na siku ya huduma zenu, watu pale tunajaa kiasi ambacho yani kila mtu anaridhika. Hiyo sehemu mtu ambapo aridhika hawezi kujaa pale. Panapofika kujaa namna hiyo, basi hapa pale pale popote pale pale kwenye moshi lazima kuwe na moto. Kwa vile nimesema hongera.